Anayecheleweshwa au anayechelewa ni mtu anayejua anakokwenda. Kama hujui unakokwenda hautachelewa. Hiyo ni A. B yake nikasema muda husika wa kufika unakokwenda ni jambo muhimu sana. Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Lazima ujue. Lakini jambo la pili, lazima ujue ulitakiwa kufika kwa muda gani. Wanadamu tuna mahali tunakwenda kwenye maisha. Hatujaumbwa maisha yetu kusimama. Hatujaumbwa kwamba kukaa mahali pamoja muda mrefu. Tumeumbwa maisha yanatembea. Ndio maana tunatoka utoto, unaenda ujana, unaenda uzee na mwisho unamaliza maisha hapa duniani. Maisha yetu yanatembea. Lakini kasema jambo lingine kati ya mambo muhimu sana ambayo unatakiwa kufahamu. Kati ya mambo muhimu, moja ni kujua unakokwenda. Jambo la pili, muda husika wa kufika unakokwenda. Jambo lingine nikasema, fahamu maisha ya mwanadamu yamegawanyika katika misimu mitano. Katika misimu mitano. Sasa kuchelewa kunatoka wapi? Kuchelewa kuna ile maisha ya utoto, mwaka wa 0 mpaka mwaka wa 15 au 12, kwa hawa kizazi cha leo tuseme 12. Unaishi chini ya maono ya mzazi. Wakati huo mzazi ndio mwenye wajibu wa kukuandaa. Unakula kulingana na kile mzazi anachotaka, unavaa kile mzazi anachotaka, unaishi kama mzazi anavyotaka. Na mzazi huyo wajibu wake ni kukuandaa kwa ajili ya baada yako, kwa ajili ya baada yako. Atakuelekeza, salimia huyu, atakwambia huyu ni baba, huyu ni mjomba, huyu ni mtu mkubwa, unatakiwa kwenda shule, hivyo anakuandaa. Lakini miaka 15 mpaka 25 unajenga maono yako, unajenga maono yako kwamba kama ni mwalimu tayari unaandaa kuwa mwalimu, kama ni daktari unajiandaa, unaenda kuandaa, unaenda kuandaa, unaenda kujiandaa. Kama ni mke umeshajua unaoa nani, ni wakati wewe kujiandaa kwenda kwenye kuandaa maono yako. Miaka 30 mpaka 45 ni miaka ya kuishi, ni miaka ya kujenga, miaka ya kujenga ndoto zako, kwamba wakati huo ni miaka ambayo nikasema ni miaka huli ovyo, ni miaka ambayo huchezei hela, ni miaka ambayo unajenga mtaji, ni miaka ambayo umefunga mkanda. Miaka 30 mpaka 45, miaka ya kupandisha kiwango cha mtaji, miaka ya kujiweka sawa, sio miaka ya kwanza kutafuta nini cha kufanya. Hapo ndipo mafaili mengi yamechanganywa. Miaka 30 mpaka 45 mtu hajui anafanya nini, hajui yeye ni nani, hajui mwelekeo wa maisha. Hii ni hatari sana. Hapo ndipo mkanganyiko unakuja. Nikasema miaka 45 kwenda miaka 70 ni miaka ya kuishi ndani ya maono. Hujengi tena maono. Tayari kama ni kampuni umeshafungua. Miaka hiyo tayari kama ni mfugaji umeshakuwa na ng'ombe. Kama ni mchungaji tayari umeshakuwa na kanisa. Ni miaka ya kuishi sasa ndani ya maono yako mpaka miaka 70. Miaka 70 mpaka 120 kama Mungu akatakupa neema ya kuishi hiyo miaka, ni miaka ya kula ulichokipanda. Inategemea uliwekeza wapi. Hiyo miaka 45 mpaka 70, miaka ya kuwekeza sasa kwa jamii, miaka ya kuacha urithi, miaka ya kuacha hekima na busara kwa watoto wako, miaka ya kuacha vitu. Ile miaka 70 kwenda 120, miaka sasa watoto wanakuhudumia, miaka sasa jamii ambayo ulikuwa unakutumikia ndio wanakuhudumia sasa, miaka ambayo sasa unahitaji kuhudumiwa na watu wengine, miaka ambayo Yakobo alienda kwa Yusufu akampokea Misri, miaka ambayo Yakobo anavuna alichokipanda, anavuna alichokipanda, miaka ya kuhudumiwa. Wakati huo sasa unajiandaa kwa ajili ya kunyakuliwa, unajiandaa kuondoka hapa duniani. Ni miaka ambayo vitu vitamu vimeshakataa. Bwana asifiwe. Na katika miaka hiyo nikasema kuna wazee aina mbili. Mzee wa kwanza yule ambaye nyakati zake hazijavurugwa, mzee ambaye miaka haijavurugwa, ametembea vizuri kwenye nyakati zake zote. Wakati huo mzee huyo sasa jamii inamtumia, busara zake, hekima zake zinatumika. Mzee aliyechanganya mafaili, hajatembea ndani ya kalenda ya maisha, Amechanganya. Wakati wa ujana hajatumia ujana vizuri. Unakuta mzee huyo sasa hana busara, saa zingine ndo ameoa, ana watoto wadogo, wasichana wale wadogo wadogo wanampelekesha mchaka mchaka. Ndio wazee wa staili hiyo njiani wakitembea anaimbisha kwaya, akili zimechanganya, anaongea tu mwenyewe, maana ameshindwa kuchanganya wakati wa kuoa na wakati wa kutokuoa. Ni aina ya wazee anakuja kuoa miaka 50 bado anatafuta mke wa tatu. Baba, itakula kwako kabisa, mimi nakwambia, utakuja kuniambia. Alafu wewe mwenyewe wa analogi, binti unayemtaka wa digital, wa simu za kufuta, mambo ya of course actually you know in fact imetulia kwake. We nenda sasa, atakwambia nataka simu ya kufuta, we simu ya kufuta hujui. Bahati mbaya umemzalisha mtoto anataka vitu vya kisasa, mara kusuka nywele ya 60,000, wewe unajua ile ya mke wako ya twende kilioni ya Bukujero. Mwangalie mwenzako, mwambie nenda na wakati. Bwana asifiwe. Amina, amina. Mzee huyo sasa ghafla maisha yake anashuka. Ndio ile unashangaa, huyo bwana nilisoma naye, imekuwaje amezeeka namna hii? Hajielewi. Ndio ile wazee sasa akizeeka anavaa blauzi, hajui kama ni shati. Bwana asifiwe. Amina, amina. Watoto ndo hao wanampotezea. Mbia jamani, nitumieni hela. Unavuna wakati ulichokipanda. Mke mwenyewe hakujali kwa sababu hata wewe wakati wako haujamjali, amekupotezea. Nini maana yake nazungumza uzee aina ngapi? Aina mbili. Nenda na wakati, nenda ndani ya muda. Kwa nikasema kwa nini hivyo? Nikasema kwa nini kukomboa wakati? Majira na nyakati za mwanadamu ziko kwenye maeneo ya namna hiyo. Lakini jambo lingine nikazungumza nikasema ya kwamba muda ndio umebeba matukio, muda ndio umebeba matukio. Amani yako iko kwenye muda, mafanikio yako iko imefungwa kwenye muda. Ukicheza na muda, muda ukishapotea kuna vitu vinapotea. Ashukuriwe Mungu, tuliomba kwa ajili ya nyakati zilizoharibiwa, zilizobeba mahitaji ya watu, iliyobeba miujiza ya watu. Bwana asifiwe.